Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Mtu mwenye anasimama na serikali ya William Samoei Ruto. Wengine wamekuwa wakisema nyinyi wajumbe wa Baringo mnasemanga yes sir, na nyinyi ni Mr. Yes sir na mna support rais bila kupinga yeye. Kwa Kikale niseme chito ne matar tumwek komaikuisot kole amune. There is two things. Tofauti tumdo nemi kot orit ak nemi sang. Nemi sang kebe ketien ak kedansen yo, ko nebo kot orit kemwoni keman. We cannot as a leadership in this region who have privilege to sit with the president kwa PG, who has privilege to discuss with president issues affecting Baringo, come out na kumcriticize kwa microphone when we can correct one another kwa ndani ya nyumba. Masikini hata bibi yako wewe mwenyewe. Kama bibi yako anakunyima leo usiku, wewe enda shika microphone sasa kusema bibi alininyima. Mna.
Watu wangu wa RutoMustGo, niliwaambia mtulie. Si unaona wameanza kukosana? Mnasikia vile anaongea? Huyu ni MP wa Mogotio. Anaitwa Kiborek. Kiborek. Analalamika, anasema kuna watu wenye wako na privilege. Wakitaka rais wanaongea na yeye, wanaweza mpigia simu, wanaweza kaa na yeye kwa PG. Waache kulalamika kwa sababu wako ndani ya serikali. Lakini hawa watu walalamiki. Hawa watu wanaangalia ground, wanaona hii ground haitaki Ruto. Sawa? Watu wa KBB mnasikia? Mpaka watu wenyu wa nyumbani, watu wa Rift Valley. Kwa sababu kulingana na sisi watu wa RutoMustGo, hesabu tulikuwa tushapiga vizuri. Tulikuwa tumesema Mount Kenya imeenda, Kisii imeenda, Kalonzo ameenda na Wakamba, Waluhya ameenda na Natembeya. Tukasema wale watu wenye watasupport Ruto ni Wajaluo kidogo au Raila, sawa, na Wakalenjin. Lakini sasa vile mambo inaendelea, ukisikia huyu analalamika, kuna watu bado watu wa KBB huko Rift Valley wameamua Ruto wapigiwe kura na Sudi, Murkomen, huyu Kiborek na Shalini. Wale vijana wa matatu, wale vijana wa Ruto wa matatu. Hao ndio watapigia Ruto kura. Na mimi sijui huyu jamaa atapata kura ngapi. Sijui kabisa. Sijui. Juu unaona pia ODM ni kama iko inaenda kuvunjika. Na ODM ikikatika hivi katikati, kumaanisha pia Wajaluo nusu hawatapigia Ruto. Anyway, sisi slogan yetu si mnajua ni moja, RutoMustGo. Wacha waendelee kukosana. Sisi yetu ni macho tukingoja. Mwaka ndio inaisha. Next year tuko campaign full mode. Na presidential candidate wetu si mnaona alishaingia, Matiang'i mzee mzima. Haya, tutaonana kwa debe.
Will make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii Amagusi land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiang'i. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership.
Kusema tu ukweli, watu wangu wa KBB, mtatoa wapi kura? Huu ni Simba Arati. Hope yenyu yote iko kwa Raila. Mejiambia ati juu mlima ilienda, sisi tavotiwa na watu wa ODM. Huu ni Simba Arati, Mkisii. Anaongea kuhusu Matiang'i. Huyo ni governor, ameona ground akaona we, hii ground mambo ya Kasongo hatutaki. Huyu ni deputy party leader wa ODM, Simba Arati. Ako kwa leadership ya ODM hapo juu. Anaongea mambo ya Wakisii kukua at the helm of leadership in this country. Simba Arati anasema, anajaribu kucommunicate akisema Matiang'i lazima akuwe hapo juu kama Mkisii. So in short, Wakisii mambo ya Ruto hawataki.
So watu wa KBB nataka mjiite kama mkutano. Jiiteni kama mkutano kabisa. Ile siku nilikuja hapa, ile siku yenye Raila alipigiwa kelele pale stadium na Wakisii wakamwambia wamtaki. Vile alikuja akajoin hiyo broad based government, akasema anazunguka akichukua maoni. Wakisii walikataa. Hata mambo ya Matiang'i huko imeanza kuongelewa kwa nchi. Wakisii tu walikuwa wamesema hii serikali, no, hii serikali watu wanaikataa kwa sababu hakuna kitu inafanyia Wakenya. Hakuna mtu anachukia Ruto. He has been unable to govern this country. Watu tu wamekaa wakaona huyu president hawezi. Simba Arati maybe anaweza penda sana kufanya vile party leader wake anamwambia, we support this government, but ground imekataa. Simba Arati lazima asikize voters wake wa Kisii County wanasema aje. Si vile Ruto anataka kusikia, si vile Raila anataka kumwambia ndiye afanye. So watu wa KBB, Kisii is gone. Kisii will not vote for Ruto. Fanyeni hesabu ya minus kabisa. Toeni Kisii kwa zile hesabu mnangoja ama zile kura mnangoja ODM. Toeni Kisii. And Kisii people, thank you. Asanteni kwa kuachana na hiyo kura ya ODM. Sisi Western tunawafukuza. Nyinyi mkiwafukuza watabaki na Wajaluo pekee. So Luo leaders, nyinyi mtajua kama mtafuata Orengo ama mtabaki na Kasongo. Muende nyumbani. Orengo, continue injecting.
Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ni ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem.
Kuna kitu kama daraja hapa, sio daraja, sio culvert, ilijengwa kama mwenda wazimu. Mtu yenye ilijengwa, ilijenga vibaya kwa njia nyingine. Sijui ni barabara ama ni nini.
But now residents have been avoiding it, saying that it has hampered their movement instead of easing it.
Kura yenye ilikuwa hapa, Ruto iliongoza kwa zaidi. Murkomen hajakuja hapa sehemu hii yetu. Hatuwezi jua hata inaishi wapi, inakaa wapi. Tunasikia tu ni waziri wa barabara, lakini hatuwezi jua ni nani.
Residents want authorities to investigate the workmanship of the contractor who built the bridges that have turned into barriers.
Na culvert zote ambazo zilijengwa eneo hili la Kaboson ni mbaya sana, haipitiki, imejengwa kombo vile imekaa yenyewe inaonekana. Hata kwa mtu mwenye anaona haambiwi tazama, anaona tu.
Tulipiga kura kwa njia mzuri. Hii watu ikichukua tu kiti wanaenda kabisa, wezi rudi.
Aaron Kipkoech, NTV.
The most important thing we must look at in terms of demographics, the youth population, in terms of the registered voters, they're the majority. That's a fact. If you're just using at demographics in terms of age, that's the largest voter basket. It's the young people. That one cannot be taken away from. So I do believe that they are going to play a pivotal role in determining the future of the nation. At least they've led Kenyans and advertised to all Kenyans the failures of this regime. The culmination of it was 25th of June, 2024. So the young people have taken a proactive role and they've advertised the failures of this regime, so everybody is aware. And people are able to relate their personal experiences with the challenges that the regime have bestowed upon them.
If you're Kenyan, I have some bad news for you, but also some good news. Both pieces of news can help you to change Kenya forever, for better, to transform Kenya. Let's start with the bad news. Corrupt regimes will do everything in their power to stay in power. Corrupt leaders often have skeletons in their closets, often embezzlement and extrajudicial killings. Losing power would mean losing immunity. The fear of prosecution and asset seizure makes stepping down feel like stepping into a trap. Staying in power becomes a matter of survival. Corruption thrives on state resources, tenders, contracts, licenses, land taxes. Power allows regimes to distribute these spoils among loyalists.
Losing power means losing access to the honeypot and possibly seeing it handed to rivals. This creates a winner-takes-all mindset where elections feel like war, not governance. In systems where institutions have become weak or almost dysfunctional, leading to scenarios like no independent judiciary, no free media, a weak electoral commission, the regime itself becomes the state. This fusion of party and government creates a personalized state. Leaders don't distinguish between I am in power and I am the nation. Therefore, opposition becomes treason. It's against this backdrop that corrupt regimes do the following: everything in their power to stay in power. This includes manipulating voter rolls, intimidating opponents, tampering with results, shutting down the internet, or using courts to disqualify strong challengers. Elections are made to appear free but are structurally unfair. Police, military, and intelligence agencies become tools of repression, not prosecution. Protesters are beaten, activists jailed, journalists disappear. They justify this through anti-terror laws, national security, and fighting foreign interference. But don't despair though, because within the next 2 minutes, I will share with you the good news. The regime creates a dependent elite, business people, tribal elders, clergy, and media owners, through contracts, cash, or favors. These elites then serve as enforcers or influencers, pushing pro-regime narratives and suppressing dissent. Ethnic, religious, or regional divisions are inflamed to prevent unified opposition. A corrupt regime might favor one group economically while demonizing another politically, maintaining power through sectarian tension and mutual fear. But don't despair though, because within the next 1 minute, I will share with you the good news. Some regimes manipulate legal frameworks to remove term limits, weaken parliaments, or extend states of emergency indefinitely. These legal coups give authoritarians a cloak of legitimacy. In short, corrupt regimes don't just want power, they need it. Power protects them from justice, grants access to wealth, and allows them to shape the narrative. Without power, they risk losing everything. And so they will kill, lie, jail, divide, and steal to keep it. Now for the good news. The best that a corrupt regime can do is to do everything in their power to stay in power. But the good news is that everything does not include the sovereign power that belongs to the people. There does not exist a corrupt regime in this world that can steal or usurp this power. However, power is only effective and unstoppable when it is deployed, when it is used, when it is wielded. Unless the people use their sovereign power strategically, collectively, and consistently, it becomes almost meaningless. How then can the people do this? We shall unpack that in our next video. Until then, stay powerful.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them that one.